Majukumu ya Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Kimataifa yalianza mwaka 1961, muda mfupi baada ya uhuru wa Tanganyika. Mpaka mwezi Disemba mwaka 1963, wizara hii ilikuwa ni idara tu katika ofisi ya Waziri Mkuu, ikijulikana kama Idara ya Mambo ya Nje na Ulinzi. Ilikuwa wizara kamili mwaka 1964, ambapo ilijulikana kama Wizara ya Mambo ya Nje na baadaye kubadilishwa jina na kuwa Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Kimataifa kama inavyojulikana sasa.
Chombo chetu sisi na wizara yetu ipo nchini kumsaidia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuishi na dunia vizuri, kuifanya Tanzania yetu iishi na majirani zetu, kuifanya Tanzania iishi na mataifa mengine duniani kwa amani na maelewano. Huo ndio msingi wa kwanza kabisa wa wizara yoyote ile ya mambo ya nchi za nje na ushirikiano wa kimataifa: kuishi na majirani zako, kuishi na mataifa ya nje na kuishi kwa kweli na kila mtu kwa amani na utulivu na kwa maelewano bila ya kutumia vita. Kwa hiyo jukumu la kwanza ilikuwa ni kupigania ukombozi wa bara la Afrika, na Wizara ya Mambo ya Nchi za Nje na Tanzania kwa ujumla ilifanya kazi nzuri. Jukumu la pili ambalo tulilianza mapema ni swala zima sasa la kupata uhuru wa kiuchumi, yani economic liberation, kwamba baada ya kupata uhuru wa kisiasa, jukumu la pili ilikuwa sasa tupate uhuru wa kiuchumi. Kwa maana fupi tu kwamba tulitakiwa tuwe tunajitegemea kiuchumi, kwamba nguzo kuu zote za uchumi ambazo ziko nchini zilitakiwa zifanye kazi ya kuwatosheleza Watanzania ili Tanzania iweze kuwa na uchumi uliokuwa na kuyafanya maisha ya wananchi wake yawe mazuri. Jukumu la tatu kwetu sisi ni kuleta teknolojia ya kisasa, kuvutia uletaji wa teknolojia ya kisasa inayoweza kusaidia ukuzaji wa uchumi.
Kutokana na majukumu haya, Katibu Mkuu wa Wizara Bwana John Haule anazungumzia kazi nyingine za wizara na utekelezaji wake.
Jukumu la kwanza la Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Kimataifa ni kubuni, kuratibu na kusimamia utekelezaji wa sera ya mambo ya nje ambayo inatulazimu kutekeleza diplomasia ya kiuchumi. Jukumu la pili ni kusimamia mikataba na makubaliano ya kimataifa. Jukumu la tatu ni kuratibu masuala ya ushirikiano wa kimataifa, kikanda na bara la Afrika. Jukumu la nne, kulinda na kuendeleza maslahi ya kitaifa ya uchumi na mengineyo huko nje. Jukumu la tano ni kusimamia masuala yanayohusu kinga na upendeleo maalum kwa mabalozi walioko hapa nchini. Jukumu la sita ni kusimamia na kuratibu masuala ya itifaki na uwakilishi hapa nchini. Jukumu la saba ni kuanzisha na kusimamia huduma za kikonseli hapa nchini. Jukumu la nane ni kuratibu shughuli za tume za pamoja za kudumu za ushirikiano. Na jukumu la tisa ni kuratibu masuala ya utawala na maendeleo ya watumishi ndani ya Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Kimataifa, lakini vile vile katika balozi zetu zilizoko nje.
Utekelezaji wa majukumu ya Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Kimataifa umejikita kwenye maeneo ya uwakilishi. Hivyo, idara nyingi zinatekeleza majukumu ya maeneo yaliyogawanywa kwa umakini ili kurahisisha na kufanikisha utekelezaji wa sera ya Wizara ya Mambo ya Nje inayotilia mkazo diplomasia ya uchumi.
Kwa mujibu wa hati dhamana iliyotoka hivi karibuni mwezi wa 6 mwaka huu, baada ya kupata idhini ya Mheshimiwa Rais, Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Kimataifa ina idara 11 na vitengo 6. Idara ya kwanza ni idara ya itifaki au protocol kwa lugha ya kigeni au kwa lugha ya Kiingereza, na idara hii inashughulikia masuala yote ya kiitifaki. Kwa mfano, matayarisho ya ziara za viongozi wetu wa nchi wanapotembelea nchi mbalimbali nje, lakini vile vile ziara za wakuu wa nchi wanapotembelea nchi yetu. Idara ya itifaki pia inalo jukumu la kuhakikisha wanafanikisha maandalizi ya dhifa mbalimbali za kitaifa na kuratibu shughuli za kikonseli hapa nchini. Idara nyingine nne ambazo ziko ndani ya Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Kimataifa, lakini kwa mujibu wa dhamana yao ni kushughulikia maeneo ya kijiografia. Idara hizo, ya kwanza ni idara ya Afrika, idara ya Mashariki ya Kati, idara ya Ulaya na Amerika na idara ya Asia na Australasia. Vile vile Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Kimataifa tunazo idara mbili zinazoshughulikia masuala ya ushirikiano, na hizi ni idara ya ushirikiano wa kikanda na idara ya ushirikiano wa kimataifa. Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Kimataifa imepewa jukumu la kuanzisha idara ambayo inaratibu idara ya diaspora ambayo kwa lugha ya kigeni tunaita Diaspora Engagement and Opportunities, ambayo lengo lake kubwa la kuanzishwa kwake ni kuhamasisha wananchi wanaoishi Watanzania wanaoishi ughaibuni ili kuja kuwekeza kwa shughuli za kimaendeleo hapa nchini. Lakini vile vile idara hiyo ina jukumu la kuratibu wizara mbalimbali, idara zinazojitegemea, taasisi za umma na sekta binafsi iliyoko Tanzania ili kuwawezesha diaspora hao waweze kuja kuchangia katika maendeleo ya nchi yetu. Wizara ya Mambo ya Nje inayo idara ya sera na mipango ambayo ni idara yenye jukumu la kuratibu masuala yote ya kisera na mipango katika wizara yetu. Kadhalika, Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Kimataifa inayo idara ya utawala na rasilimali watu ambayo inaratibu masuala yote yanayohusu maslahi ya maendeleo ya watumishi wa wizara na wawakilishi wetu kwenye balozi zetu nje ya nchi. Wizara ya Mambo ya Nje kadhalika inazo idara mbili ambazo zinashughulikia masuala ya ushirikiano. Idara ya kwanza ni ya ushirikiano wa kikanda na idara ya pili ni ya ushirikiano wa kimataifa. Vile vile Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Kimataifa inayo idara Zanzibar ambayo inashughulikia masuala yote ya nje. Wizara hii ni wizara kongwe na imekuwepo tangu baada ya muungano wetu kati ya Tanganyika na Zanzibar.
Idara hii kimuundo ni sehemu ya idara za makao makuu za Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Kimataifa. Na mkurugenzi wa idara hii ambaye ni balozi ni msaidizi wa katibu mkuu wa Wizara ya Mambo ya Nje ambaye anamsaidia katika shughuli zinazohusu mambo ya nje hapa Zanzibar, kwa upande wa Zanzibar. Kwa hivyo moja kwa moja mimi kama mkurugenzi au kama mkuu wa ofisi hii ya Zanzibar na ripoti kwa katibu mkuu wa Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Kimataifa, namsaidia katika masuala yote yanayohusu mambo ya nje hapa Zanzibar. Kwa hivyo kwa mnasaba huo malengo na dhamira ya kuundwa idara hii ni kuratibu, kufanikisha na kusaidia kutekeleza masuala yote yanayohusu mambo ya nje kwa upande wa hapa Zanzibar. Kwa hivyo idara inatekeleza maagizo yanayotolewa yanayohusu masuala ya mambo ya nje kutoka makao makuu yanayohusu Serikali ya Muungano na yale yanayohusu Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Kwa hivyo tunafanya kazi moja kwa moja na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar katika masuala yote yanayohusu mambo ya nje.
Kama nilivyosema hapo awali, ina idara 11 ambazo nimezitaja, lakini vile vile tunazo Tunavyo vitengo sita ambavyo vinasaidia katika uendeshaji wa shughuli za wizara. Vitengo hivyo ni pamoja na kitengo cha fedha na uhasibu, kitengo cha ugavi, kitengo cha sheria, teknolojia ya habari na mawasiliano, kitengo cha ukaguzi wa ndani na kitengo cha mawasiliano ya serikali.
Vitengo hivi vyote sita vinatoa msaada mkubwa kwa idara 11 za wizara hii katika kufanikisha majukumu na utendaji kazi wa kila siku. Mkuu wa kitengo cha mawasiliano ya serikali cha wizara anaelezea majukumu ya kitengo hiki muhimu katika utoaji taarifa kwa wananchi.
Vitengo vya mawasiliano ya serikali vilianzishwa kwa makusudi ya kuwa mdomo wa serikali katika masuala yanayohusu sekta husika. Kwa mfano, mimi ninahusika katika Wizara ya Mambo ya Nje. Kwa maana hii ni kwamba ninahusika kutoa taarifa na kumshauri katibu mkuu na waziri katika masuala yote yanayohusu uhusiano wa wizara na wadau wengine wa nje wakiwemo waandishi wa habari. Kwa maana nyingine ni kwamba sisi kwa maana ya kitengo cha habari kazi yetu ni kuitangaza wizara ili wadau husika wakiwemo wananchi wa kawaida wajue wizara na serikali kwa upana wake inafanya nini katika kuwaletea maendeleo. Lazima tujue kwamba uhusiano kati ya wananchi na serikali upo kwa maana kwamba serikali imewekwa na wananchi, na ili wananchi wajue serikali inafanya nini, ni lazima kwa kiasi fulani kuwajibika kuwaeleza kile ambacho serikali inafanya, na hasa ndio kazi ambayo kitengo kama cha Wizara ya Mambo ya Nje kinafanya, kuwajibika kwa wananchi kwa yale mambo ya msingi ambayo wananchi wanatakiwa kuyajua. Lakini pili, utaona kwamba wakati mwingine huwa tunashiriki katika maonyesho. Kwa mfano tumeshiriki maonyesho ya wiki ya utumishi wa umma, maonyesho ya Sabasaba ambayo maonyesho ya kilimo ya Nane Nane. Na hata utashangaa kwamba kwa nini wizara kama mambo ya nje ishiriki katika maonyesho ya kilimo, kwa sababu sisi hatulimi, wizara haihusiki na masuala ya kilimo. Lakini yote ni katika upana wake kwamba sisi kama serikali kwa maana ya Wizara ya Mambo ya Nje tunawajibika kuwasikiza wananchi wanataka nini, katika kilimo wanataka nini, katika biashara wanataka nini. Lakini kwa sababu sisi pia ndio kiungo kwa maana ya wizara na dunia ya nje, basi kama kuna nafasi yoyote ama urahisi wote unaweza kupatikana ili wananchi waweze kujirahisisha mambo yao katika kilimo kwa mfano, basi tujue ili tuweze kuwashauri ipasavyo na ikiwezekana kuleta teknolojia hizo ama vifaa hivyo ambavyo vingeweza kuhitajika hapa Tanzania kwa urahisi zaidi. Na miongoni mwa kazi za kawaida tu kabisa za wizara ambazo tunaweza kusema ni kazi za kila siku, moja imekuwa ni kutoa taarifa hasa kunapokuwa na ujio wa viongozi wakubwa wa kimataifa wanapoweza kutembelea Tanzania. Ni wajibu wa Wizara ya Mambo ya Nje na wajibu wa kitengo chetu kuhakikisha kwamba wananchi wanajua hawa viongozi wanafika lini na wakiwa hapa nchini watafanya nini. Lakini pia ni wajibu wetu kuhakikisha kwamba safari zote za Mheshimiwa Rais na viongozi wengine wa kitaifa wanapokwenda nje, kwa sababu sisi ndio wenye dhamana ya uhusiano wa nchi yetu na hizo nchi ambazo viongozi wanaweza kwenda, basi ni wajibu wetu pia kuhakikisha kwamba wananchi wanajua viongozi wetu wa kitaifa wamekwenda wapi na wanakwenda kufanya nini. Lakini hatuishi pale, tunatoa pia taarifa hata baada ya wao kwenda kule wamefanya nini. Kwa hiyo kwa kufanya hivi tunafikiri kabisa kwamba tunatimiza wajibu wetu wa kuhakikisha kwamba wananchi wetu si tu wanajua viongozi wameenda wapi, lakini pia wanajua nini kilichojiri katika mikutano mbalimbali ambayo ya kimataifa ambayo aidha ujumbe wa Tanzania unashiriki ama viongozi wetu wakuu wanashiriki. Lakini pia tumekuwa tunahusika katika maandalizi ya msingi ya ujio wa hawa viongozi, kuhakikisha kwamba masuala ya habari yanaratibiwa vizuri katika ziara za viongozi aidha waliopo hapa ama viongozi wetu wanapokwenda nje.
Ukiacha idara na vitengo hivi vya wizara, pia kuna taasisi ambazo ziko chini ya wizara hii zinazosaidia kutekeleza majukumu ya kila siku.
Taasisi hizo ni Kituo cha Kimataifa cha Mikutano cha Arusha AICC, Chuo cha Diplomasia CFR na Taasisi ya Kujitathmini Kiutawala Bora Afrika APRM.
Kuanzishwa kwa AICC hilo moja liko wazi kabisa. Kwanza, kuendelea kutunza zile mali na kuzisimamia na kuendelea kuzitumia kuzalisha mali zingine zaidi, mali zile ambazo zilianzishwa na katika Jumuiya ya Afrika Mashariki. Lakini kuna aina ya shughuli ambazo ziliainishwa kabisa katika ile establishment order. Moja ya ambazo ziliainishwa ilikuwa ni pamoja na kuendesha mikutano, semina, kongamano na kongamano makubwa kama ambavyo tumezoea sasa hivi. Kwa hiyo AICC imejijengea jina kubwa sana duniani kama kituo kikubwa cha mikutano ya kimataifa na ya kitaifa ambayo imeendelea kufanyika hapa ndani. Lakini pia kutoa nafasi ya maofisi hasa ya taasisi za kimataifa zenye uhusiano na serikali na hata makampuni ya hapa ndani nchini. Lakini tatu, kuendelea kutumia zile nyumba ambazo zilikuwa za Jumuiya ya Afrika Mashariki na mali zingine zisizohamishika za iliyokuwa Jumuiya ya Afrika Mashariki ambazo zimetapakaa katika mji wa Arusha. Kwa hiyo AICC inazo nyumba hapa zaidi ya 650 na nyingine ambazo imeendelea kujenga ambazo zinakodishwa na ni landlord kama wasemavyo, mwenye nyumba mkubwa sana hapa katika mji wa Arusha. Lakini pia wakati ule kulikuwa na dispensary ndogo nayo ilirithiwa kutoka Jumuiya ya Afrika Mashariki. AICC imeikuza ile dispensary, imekuwa sasa hospitali kubwa ya vitanda 32, hospitali ambayo inategemewa sana hapa Arusha. Kwa hiyo mambo hayo yameendelea kufanyika vizuri sana. Lakini nitapenda kutaja sasa kwa undani jinsi ambavyo mambo yale yamefanyika. Sio siri kwamba AICC imejijengea jina duniani na Tanzania kama kituo cha kimataifa cha mikutano kilichopo Tanzania. Na siku hizi katika kauli mbiu ya AICC, ukiacha ile tulionayo ya kawaida ya kwamba we bring the world to Tanzania, jambo ambalo tunalifanya kweli kweli, tuna nyingine. Huwa tunasema ukisema AICC mtu anajua kabisa unazungumza habari ya Arusha na anajua kabisa unazungumza mikutano. Kwa hiyo tunasema AICC equals Arusha equals meetings.
Nia ya mpango ni kuimarisha utawala bora katika nchi kwa imani kwamba utawala bora ukiimarika, basi kutakuwa na utulivu wa kisiasa, kutakuwa na maendeleo endelevu ndani ya nchi na kutakuwa na maendeleo, na kubwa zaidi ni kwamba ushirikiano wa kikanda utakuwa umeimarika, na basi lengo kubwa la hizi nchi za kujiondolea umaskini litakuwa limefikiwa. Hadi sasa katika huu mchakato wa APRM.